Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Mfereji wa kupitisha maji katika mtaa wa Mwembeni huko Manzese umetajwa kuwa hatarishi hasa kwa watoto kutokana na kujaa maji yaliyochanganyika na kinyesi. Mjumbe wa kamati ya mazingira ya mtaa huo wa Mwembeni amesema mfereji huo umeziba kutokana na kuwa na takataka nyingi, na hivyo kipindi hiki cha mvua unajaa maji na kutiririka mpaka kwenye barabara za mitaa hiyo.
Changamoto kwa upande wa mazingira kwa asilimia kubwa tuseme hii ni changamoto ya muda mrefu, ni mifereji ya maji taka. Mifereji imekuwa changamoto kwa sababu inawezekana miundombinu au wakandarasi ambao walitengeneza hii mifereji hawakuitengeneza kwa ufanisi ulio bora, kwa sababu kipindi cha mvua inasababisha mifereji kuziba, hasa baadhi ya sehemu makaravati. Kuna wakati pale inapokuwa inaziba maji yanatwama, badala yake yanajikita kwenye makazi ya watu ama katika mabarabara yetu, kiasi kwamba sasa nayo pia anasababisha uharibifu wa barabara.
Huu mtaro huwa maji yakijaa watoto wanavuka vuka hapa, wanachezea maji machafu. Umeona, sasa huu mtaro umeziba. Baada ya kutiririsha maji huku, huu mtaro maji yanakuwa na msongamano. Kwa watoto wakipita hapa, hasa hasa watoto wa shule, watoto wadogo wanachezea maji machafu, kwa alishawahi kuingia mtoto hapa, watu wakamuokoa.
Na sasa mnashauri nini?
Tunashauri mtaro uzibuliwe, maji yaende yanapoelekea, yanapotakiwa kuelekea.
Huu mtaro bwana una chemba yake kule juu kule. Iko juu kule ambayo inapitisha kupitisha maji. Sawa. Lakini maji yanapojaa ni jointi mbili. Moja yanatoka maji yanatoka huku, mengine yanatoka huku. Sasa ile sijui kama historia zamani ilikuwa kuwaje, lakini kwa sasa hivi ninavyoona kwamba maji yanapita yakishatoka kule kuja makutano yanakuwa ni hapa, sawa. Lakini ile kalavati la kupitisha maji liko pale kwenye ile ngazi unaziona zile ngazi za kuvukia zile. Kwa hiyo maana kalavati linakuwa liko juu, lakini maji yanakuwa maunganiko ya maji yanakuwa yako tofauti. Kwa hiyo kama lingekuwa limehamishiwa hapa hivi kalavati la kupitisha maji, basi maji yangeenda vizuri.